Patikani, itabidi utupishe kwenye timu. Kwa hiyo mimi naamini huu ni wakati wa yeye kuhakikisha anawapa Simba angalau taji, vinginevyo maisha yake ni magumu.
Mambo yatakuwa magumu.
Taji lolote tu.
Lolote.
Taji lolote.
Jimmy, wakati gani mwalimu anatengeneza timu? Ni wakati wa mashindano ama kabla mashindano kuanza? Kwa sababu kuna wewe nasikia ujenzi wa timu tunatengeneza. Mwaka jana alikuwa anatengeneza timu, alikuwa anatengeneza na anashindana. Ni wakati gani timu inatengenezwa?
Inachukua muda. Inachukua muda. Sio, haiwezi hata kuwa, pengine inaweza siwe hata msimu mmoja, inaweza kuwa misimu miwili mitatu, timu bado inajengwa. Yes. Na
Sasa mbona kocha anasema ameshajenga timu?
no. Yes, hajasema ameshajenga timu. Anafikiria sasa, ametengeneza msingi, sasa anafikiria
Alitengeneza msingi.
Tuanze kupandisha sasa.
kuchukua kikombe. Sawa? Wakati nyinyi msimu uliopita mnafikiria kwamba anatakiwa achukue kikombe, yeye mawazo yao ya kuchukua kikombe hayakuwepo. Ndio maana leo anasema baada ya msingi aliotengeneza anaiona Simba ambayo inaweza kugombea vikombe. Kwa hiyo mimi sioni makosa yake hapo. Amezungumza very professional. Umeelewa?
Yeah.
Na nikupe tu mifano ya makocha wengine wakubwa kabisa ambao wamewahi kukutana na hiyo hali. Mmoja wapo ni Sir Alex Ferguson. Unajua alitumia miaka mingapi mpaka anaipa kikombe Manchester United? Muda mrefu.
Tumetumia muda mrefu na msimu wake wa kwanza almost timu ishuke daraja.
Sawa? Timu ishuke daraja. Lakini baadaye hakuna kocha kwenye historia ya ligi kuu ya nchini England anafananishwa na Sir Alex
Premier League.
Alex Ferguson.
Ferguson. Yuko pale ana heshima yake kubwa kabisa. Lakini alipata muda wa kujenga timu. Anachokisema Evans nakielewa kwamba watu hawavumilii na era zimebadilika. Hiyo era ya Sir Alex Ferguson haipo tena kwa sababu alikuja Jose Mourinho, sio?
Haipo tena.
Akawakumbusha mpaka misimu ambayo hawajacheza ligi ya Ulaya kabisa.
Sure.
Na yeye aliwaambia kwamba kuchukua nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya England ndio mafanikio makubwa aliyowahi kuyapata kwenye mpira akiwa kama kocha. Tena alikuwa na timu ya Manchester. Kumbuka huyo ni kocha ambaye alishashinda Champions League, alishashinda ligi ya England. Akasema lakini hii timu ilivyokuwa, kuwa nafasi ya pili ndio mafanikio yangu makubwa kabisa. Na tayari alikuwa na Europa. Unaelewa? Lakini Manchester hawakukaa naye. Wakamuondoa na mpaka leo hakuna chochote kinacho.
Hakuna mafanikio ambayo ameyapata tangu aondoke.
Au msimu uliopita Ange amewapa Spurs Europa League na watu wamemtimua.
Yes. Au Nuno Espirito Santo
Nuno hapa kaipeleka timu kwenye mashindano ya Ulaya,
amerudisha baada ya miaka 30 mashindano ya Ulaya. Hawa ni mabingwa wa zamani wa Ulaya.
lakini kwenye mechi tatu watu wamemtimua.
Lakini wamemfukuza, wamemchukua Ange, na jana wakati wanamtambulisha wanasema tumeleta kocha ambaye ana uzoefu wa kuchukua makombe.
Makombe.
Na ndio. Unaelewa? Kwa hivi vitu sisi huwa tuna mawazo yetu na kuna tunavyovihitaji, na mpira una vitu tofauti kabisa wakati mwingine.
Na mpira una uhalisia wake.
Ndio maana mimi ni mmoja wanaoamini mkiweka lengo na mkafikia mmefanikiwa. Sawa? Yaani wewe
Yaani ukiweka lengo kalifikia umefanikiwa.
Lakini lengo na lengo si tunakiwa tulijue, yani lengo mnalojiwekea.
kwa mfano Simba wakati wanaingia kwenye Champions League au mashindano ya Afrika walisema wanataka kucheza fainali, si ndio? Wasema walau nusu fainali kwenda fainali.
Finali.
They played final kuchukua kikombe, walifika kwenye lengo lao, walifanikiwa.
Lakini timu ya mpira ni mataji. Ndio mafanikio.
Najua hilo. Lakini unapoanza msimu unataka nini? Ukiweka kwa mfano leo Young Africa, nimesikia sio wanataka kucheza nusu fainali ya Champions League, si ndio?
Walisema wanataka waishie makundi, yaani waweze kufanya vizuri kwenye makundi, wakitoka kwenye makundi watajua kitakachoendelea.
Wakishafika kwenye makundi maana yake hawajafanikiwa.
Wamefanikiwa kulingana na kitu ambacho umejiwekea.
Ndio target yao. Kwa sababu wanataka kucheza nusu fainali, wakifika nusu fainali hawajafanikiwa.
Umefanikiwa.
Kwa sababu lengo letu ni tufikie hapa. Ukifika kwenye lengo hujafanikiwa. Tunataka tuondoe wewe mawazo yako kwamba bana mjafanikiwa chochote, tukiwa mchukue kikombe. Come on man. Ni process. Si ndio? So haiwezi tu kuwa leo na kesho. Wanasema kidogo kidogo, kidogo kidogo. Yanga walikuwa wanazungumzwa vibaya mno. Lakini walikuwa wanatafuta tu kucheza walau group stage. Ilikuwa hawajawahi kucheza group stage ya Champions League tangu ile ya 1998 ambayo ilikuwa ndio robo finali. Walipocheza group stage kwa mara ya kwanza wakaenda tena mpaka robo.
Huko mpaka robo.
Wakaja wakafika finali ya Confederation.
Shirikisho.
Walifanikiwa kwenye malengo yao. Sio, hawakuchukua kikombe hicho. Lakini walifanikiwa kutimiza malengo yao.
Lakini jemedari, tuseme kwa Simba msimu uliopita Inawezekana walifanikiwa kwenye side moja ya kwenye Champions League, kwenye kombe la Afrika la shirikisho.
Ndio.
Lakini wakaangalia side nyingine kwa maana kwamba okay, tumeshindwa ku shirikisho, tumefika finali, lakini angalau tuchukue FA, hatujachukua ligi.
Ndio.
Tunaweza tukacount pia ilikuwa ni msimu wa mafanikio overall, yani kwa ujumla ulikuwa ni msimu wa mafanikio au ni kama Simba walikuwa katikati?
Kuna vitu viwili ambavyo vinawaumiza sana Simba. Wana haki ya kuumia, lakini vinawatoa mpaka kwenye njia. Kwanza wanafungwa sana na Yanga.
Kinaumiza hicho zaidi.
Unaelewa? Yaani wanasahau kila kitu kwa sababu wanafungwa
Na Yanga.
Head to head nyingi wanakaa.
na Yanga. Wanafungwa. Na hii haikuanza leo. Kwani unaposikia kwenye wanapokutana hawa wawili, nani kamfunga sana mwenzie? Si Yanga kamfunga sana Simba?
Ni Yanga
Kwa nyakati tofauti.
Ndio, kwani tunaanza kuhesabu leo?
Muda.
huko nyuma huko.
Lakini sio kwa mtiririko huu kama wa sasa hivi.
Mimi
Mtiririko huu kaka, mwaka 1992 kama nitakosea tena, wakati ule bado kuna ligi ya Muungano, mpaka walikimbia kiwanjani pale.
Simba
Half time hawakurudi.
Simba
Simba
Ni mfululizo hivi hivi yani.
walichimba
mfululizo hivi hivi, ligi ya bara zote mbili, ligi ya Muungano mechi ya kwanza washapigwa. Maana sasa hivi mnakutana mara mbili tu, labda kutokea na haya mambo mengine mengine.
ya Yanga huko nyuma.
Zamani mzee, wote mnataka mkachukua ubingwa wa Tanzania. Ubingwa wa Tanzania ulikuwa unapatikana ligi ya Muungano. Umeelewa?
Yeah.
Yaani ushinde huku uwe bingwa wa bara peke yake ambao unakwenda kucheza Eastern Central tu. Ukitaka kucheza mashindano ya kimataifa huko juu kafu, ukawe bingwa wa Tanzania. Kwa lazima uende kule. Unakutana naye kule tena. Sani Lazaro Tingisha kule naye yupo. Anakuchapa tena. Walitoka kiwanjani pale. Half time refa marehemu Hafidh Ali wametoka Simba wakurudi mzee wangu.
Lakini haizoeleki hiyo.
So mfululizo huu upo. Hata Simba wenyewe washawafunga Yanga mfululizo. Sawa, issue sio kuzoeleka.
So hicho ndo kinachoumiza zaidi.
Mimi nazungumzia katika vitu vinavyowaumiza hiko.
Sahihi.
Hasa kwa vijana wa leo hawa washafungana huko hawa timu mara kibao.
Lakini jemedari
Cha pili, wanakosa ubingwa mara 4 mfululizo na bingwa akiwa Yanga. Unajua wangeweza kukosa ubingwa mara 5 au 7 mfululizo. Akibingwa na kuwa Azam, bingwa Mtibwa, bingwa sijui JKT, wasingeumia the same way wanavyoumia leo, kwa sababu leo bingwa ni Yanga.
Mtibwa, Mbeya City pengine Yanga
Mtibwa waliwahi kuchukua ubingwa wa nchi mara 2 mfululizo, 1999 na 2000.
Na 2000.
Mimi nikiwa nacheza hizi timu zote hizi, Mtibwa alikuwa anapiga kama anachapa watoto wake. Hakuna aliyekuwa anamlaumu mwingine. Wote walikuwa wametulia kabisa, kwa sababu Mtibwa alikuwa amesheheni. Sawa? Na hakuna aliyekuwa anaumia. Hizo nafasi hizo zote zingekuwa anachukua mtu mmoja, mwingine lazima angekuwa analalamika na uongozi unataka kupinduliwa, kwa sababu wakati ule uongozi unaweza kupindua. Sawa, lakini wanasahau progress wanayoifanya. Simba, tukubaliane, they went to the peak. Sawa? Sasa timu ikadondoka, inajengwa upya.
upya
Ndio msimu ambao hata wao wanajitengeneza. Ukiangalia Simba ilivyojengwa mpaka kufikia msimu uliopita, maanake msimu uliopita ilikuwa na kuonyesha walau sasa wana timu ya kushindana.
shindana.
Nikupe mfano, wakati misimu mitano Yanga hawajawa bingwa, misimu minne Simba alikuwa bingwa, msimu mmoja Azam alikuwa bingwa. Yanga walikuwa na struggle, walikuwa na kitimu chao cha ujanja ujanja hivi kinapigwa, lakini
Lakini hawakuwa na pesa, ndio ilikuwa shida. Yanga hawakuwa na pesa, tofauti na Simba kwamba Simba ana struggle kwenye hii miaka minne, lakini shida sio pesa.
Yaani kwamba Yanga walikuwa hawana pesa.
Simba wapitishi bakuli. Bakuli zimetembezwa wakati ule.
Wale wachezaji walikuwa wanatoka wapi wanaenda kuwapokea airport?
Juma, wewe unasema
Walikuwa wanakuja bure hapo.
Sasa hey,
Ano hii ni mwishoni huko.
Hii mwishoni.
kipindi hicho airport si ndo hadi Hersi anabebwa.
Hii mwishoni baada ya engineer.
bana, Yanga wajaanza kupokea wachezaji mwishoni.
Hapo wanaweza kupokea wachezaji muda.
Mchezaji aliyewahi kupokelewa hapa akaweka historia katika nchi hii hakuna alimzidi Haruna Niyonzima. Alipokelewa mwisho wa wapi?
Ano yani
Wachezaji walikuwa wachache. Sasa jemedari wenye hiyo quality wengi walikuwa wanakuja hapa, anaweza kapokelewa Niyonzima akiwa na quality.
Juma, wewe unazungumza lini? Unazungumza lini wewe Juma?
Si miaka ambao Simba wanachukua ubingwa, Yanga wachukue.
minne.
Misimu mitano ile, nakupa mfano msimu ambao Azam alikuwa bingwa. Unaijua Yanga ilivyokuwa wewe? Unaijua? Yanga na Osman Chuji midfield namba wa chini, wa juu ni Niyonzima, wingi moja Ngasa, wingi nyingine Msuva. Unanielewa wewe? Sio mchezo brother. Sio mchezo na kushambulia mpaka unasema hiki nini. Mimi nimekaa Azam misimu minne na nusu. Hakuna mechi tumewahi kushambuliwa mpaka watu wanataka kukimbia kama tulivyowafunga wale jamaa 3-2. Hakuna.
Kwa jemedari kwa maelezo hayo.
Kwa usiseme hivyo vitu. Unaweza ukawa na timu nzuri, sawa, na bado ukafungwa. Unaweza ukawa na pesa na ukapoteza ubingwa, usiupate.
Simba wakubali.
It's not about pesa, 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 pesa. No.
Namna gani unazitumia
Okay,
Umeelewa? Hivi wewe unataka kuamini kwamba wakati huo Yanga hawakuwa na pesa? Kaka, Yanga unavyowaona kwenye mitandao leo ndivyo walivyoumbwa siku zote hivyo, wakiona jambo lao linataka kuharibika, wataitana, watachanga matajiri, wa bana hapa hamna. Sasa tunapigwa na hawa. Unaelewa mzee? Lakini katika misimu ile minne Simba walikuwa bora. Bora kabisa. Hata msimu wa Azam wanachukua kikombe na wenyewe walikuwa top, walikuwa na top players. Sasa wakapotea Simba, Yanga wamekuja wametengeneza. Kwanza Simba wanapaswa kukubali ambacho hichi kinawaumiza ni kwamba Yanga wana quality players.
kabisa.
Hata na hii mambo ya hela si nini, they have quality players jamaa. Believe me or not. Lakini Yanga wana quality players na they are very strategic.
Na hata huu msimu sasa tunakubaliana.
Wanao wachezaji wazuri.
Kwa hiyo Simba wasitarajie tena huo ubingwa wanaoongelea.
Watarajie, lakini sio kitu rahisi. Kwa nini usitarajie nono yenu una timu na umesajili watu?
Na wanaweza kukosa vile vile, si ndio hivyo?
Of course, possibly.
Possibly, yeah.
George Magunga.
Hata ndio maana nimetoka kuona Azam mimi. Nimeona Azam na nikasema kama ndo itakuwa hivi kwenye ligi, kazi ipo. Kwani si Simba walikosa hapa? Kwa nini walienda kucheza Confederation? Sio walikosa hata nafasi ya pili ambayo ilikwenda Azam. Si ndio? Kwa hiyo sio kitu rahisi, lakini matarajio kama football club, kama Giants, unaweka matarajio yako. It's not easy kwa Yanga walivyotengeneza timu yao.
Bwana Magunga, ulitaka kumuuliza jambo.
Yes, nilitaka kumuuliza kwamba kiukweli ni Simba wanahitaji mataji na inawezekana hicho ambacho amezungumza Mwalimu Fadlu Davids, mashabiki wa Simba ndio kitu ambacho wanataka kukisikia. Lakini kuna mchakato wake wa kuchukua mataji. Tuseme kwa msimu, hata kama unataka tu taji moja, lazima uwe strategic vizuri kweli kweli, ujipange vizuri kweli kweli.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvifanya Simba msimu ujao ili visiwe against na kauli ya mwalimu? Yaani kusiwe na opposite kwamba mwalimu amesema tunachukua ubingwa, lakini ukiangalia timu inavyocheza mbona haichezi kibingwa. Ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya msimu ujao?
Ni kufanya maboresho. Maboresho kwa kulinganisha na kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Unajua
Maboresho kwenye uchezaji au kwenye nini?
maboresho katika kila eneo, ndani na nje ya uwanja, kwa sababu ubingwa hauji tu kwa maboresho ndani ya uwanja, na namna gani mnaweza mkaboresha kuanzia nje ya uwanja, kwa sababu
So msimu uliopita Simba ndani na wapi ambapo kulikuwa hujaboreshwa zaidi, ndani au nje ya uwanja?
of course maeneo yote, I mean kwenye ndani ya uwanja kuna maeneo ambayo waliboresha, na ndio maana uliona Simba amecheza fainali, lakini nje ya uwanja ni ile migongano ambayo tulikuwa tunaisikia mara kwa mara ya viongozi.
Nje ya uwanja ya viongozi.
Unajua.